Ni kweli bunge liko sahihi. Kwa kuwa naanza na Mungu aliyotuumba. Mungu alivyomuumba mwanamke na mwanaume katofautisha mwili. Mwili wa mwanaume hautamanishi ni mgumu, mwili wa mwanamke ni mrahisi. Na Mungu alisema mwanamke ajiongeze. Allah alishasema mwanamke duniani aende akajiongeze, lakini mwanaume haruhusiwi kujiongeza. Kwa hiyo wanaume wote wanaotoboa adhabu itaanzia kabrini. Sio kama elewa, narudiani tena, mtu kama Diamond Platnumz atake asitake motoni anaingia. Tena jitu kama jeshi dude dude pande la mtu limetoboa pua kabisa, inaonekana inawekeleni. Audhu billahi minashaitani rajim. Ina maana kama Harmonize ana wafasi wengi Tanzania, anapotoboa pua ina maana watu wengi, mbona Harmonize katoboa midume inatoboa. Ina maana kwamba hicho kitu sio wabunge tu, hata sisi watu tunaojielewa tuna kirani. Tunafanyeje? Tuna kirani, wanatoboa masikio. Sasa kati ya mwanaume na mwanamke atatafuta ni nani pale? Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali yetu kama vipi kila mwanaume aliyotoboa kama vipi nini achinjwe hata kichwa.
Kwa nini sasa?
Sasa ni mwanaume anatoboa, maana yake ni nini? Anatoboa pua. Tena sasa hivi unajua anasema midume kabisa. Jameni, mi bunge nalisupport tukufu na halijawahi kukosea. Yaani kabisa Harmonize katoboa, Diamond katoboa, yani wasanii wengi wa Bongo Flava na Bongo Movie wote wametoboa mapua.
Sasa sanaa ndo inavyowataka hivi.
No, hiyo sio sanaa. Sanaa sio hiyo. Sanaa kwa mwanaume hata kupiga mlegezo vipo vitu vingi, lakini sio kutoboa pua. Tena alioanzisha ni Diamond, sio kutoboa tu mpaka wanajichubua. Mimi nawataja wakina nani, wakina Dr. Kumbuka wanajichubua. Juma Lokole wanajichubua. Yaani maana wanaume wanaojichubua wanakuwa wanapotoza umma wa watu. Kwa hiyo hata mimi nikisikia watu wamepigwa na radi nitafurahi. Mtu kama Diamond kabisa, jitu zima kabisa na watoto, linakuja kutoboa pua. Ngoja jibebe bebe. Linaonyesha kabisa eleni. Mimi na bunge langu la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania la watukufu, yani hao wanatuongoza na ndio bunge bora Afrika. Linapenda maadili, linakemea ushoga. Ili ndio bunge tunaolitaka, na hawa bunge Mungu wote awaweke peponi. Tena nimefurahi sana. Mimi namsifu mtu mmoja tu. Yeah!
Alikiba.
Yaani huyo ndio mstaarabu. Yaani huyo mtu namkubali sana. Dogo hajawahi kutoboa. Kipindi anaanza zile nyimbo za ya he ya ulinitesa sana, ulikuwa ni utoto kidogo, lakini sasa hivi Alikiba ni Allahu Akbar. Hatoboi, yuko kawaida. Lakini iliyobaki mijombazi kina Harmonize, kina Diamond Platnumz. Aisema mwanangu, inatuharibia watoto. Inatuharibia watoto wa kiume. Sasa hivi tunavyokwenda huko, wanaume sasa hivi hata wamekuwa mwendebedu, wanawake wanalalamika. Mwanaume sasa hivi ukitembea naye akipiga mechi moja mpaka kesho, wanakula machipsi, wanatoboa, wanataka kulelewa. Hivyo vitu mwanaume yote anaotoboa aweza akawa na akili timamu kama mwanaume ambaye atoboi. Unafikiri Diamond Platnumz anaweza kumiliki mke? Na yeye naye anataka apetiwe, anaitwa baby, nasema nyao. Yeye anataka hivyo. Mwanaume ndo inabidi vipi ndio deki. Sasa mtu kama Harmonize kabisa jeshi jeshi kila siku nashinda gym. Lakini ukikutana naye Harmonize, oya, Konde Boy vipi? Safi. Jeshi lile dude lile. Wametuharibia kabisa, yani wanatuharibia watoto wetu. Wanatuharibia nini? Watoto wetu.
Lakini tukiangalia kwamba wao ni wasanii na kitu ambacho wanachokifanya ni sanaa. Na sanaa kama tunavyoelewa, sanaa ni kila kitu ambacho kinaburudisha watu, na the way watu huwa wanaburudika sana kuwaona wasanii wao wakiwa wamesuka, na ndio maana hata watu wanawaiga na vitu kama hivyo. Kwani unaona kama watu kuwaiga, kwani ni vibaya kuwaiga wasanii labda kusuka na kutoboa?
Kama ni sanaa basi kama wana act baadaye wanakuja wanavitoa, basi wajue kwamba wafasi wao wanatoboa kweli. Kama Harmonize anavifanya kwa ajili ya sanaa ili aonekane iwe brand, basi wale wafasi wao wanaume basi wanakuja kutoboa kweli. Ndio maana wanaume barabarani wametoboa mapua kwa ajili ya kuwaiga wa unaowatetea. Kwa hiyo sio sanaa, kwani mavazi hayapo? Si wafanye vitu vingine, waweke pedo. Na maana kwamba kama wao wanaigiza, basi wale wafasi wao wanaume wa barabarani wanatoboa kweli. Hichi kitu tukikemee kabisa. Wasimuige Tupac, wasimuige 50 Cent, wasimuige R. Kelly, P Diddy, hao watu wa nje achana nao. Wale kule hakuna maadili. Tanzania sisi ni nchi ya maadili. Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu akiamua kuwapiga Marekani radi, wale uchumi wao uko vizuri. Sisi Mungu akitupiga janga la njaa, sisi tuna uchumi kama Marekani. Mungu ameshasema kwenye vitabu vyake. Narudi kule. Mungu ashasema mwanaume yoyote duniani asijifananishe na mwanamke na wala asiwe shoga. Kama nataka niwaambieni ukweli, nataka niwaambieni ukweli. Mungu alivyoiadhibu dunia, Mungu alivyoiadhibu dunia, hajaadhibu dunia kwa ajili ya sijui mama kampiga mtoto au mtoto kampiga mama. Mungu hajaadhibu dunia kwa madeni. Mungu hajaadhibu dunia kwa kuchinjana. Mungu aliadhibu dunia kwa ajili ya haya mambo ya ushoga ushoga. Mungu mambo mengi anasamehe, lakini sio mambo ya ushoga. Tunamwangalia Rutu. Kipindi cha Rutu mwanaume kwa wanaume wanapiga mduara, watu huku huku wanaume kwa wanaume. Tukiangalia Nuhu. Kwa hiyo Mungu dhambi ya kwanza anayoichukia ni mambo ya ushoga ushoga. Kwa hiyo ushoga unaanza na maeleni. Hakuna Mungu aliyoadhibu dunia kwa ajili eti mtu kamuua mtu au mtu kampiga baba, hivyo vinasameheka, sio ushoga. Kwa hiyo wanavyotoboa toboa masikio akina jeshi wanaharibu. Siko umenielewa hapo? Wanaharibu. Kwa hiyo vitu tuvikemee. Mimi kama mtu hapa choo cha jamii, nataka niongee, naongea na Watanzania. Watanzania wanisikie kwenye vyombo vya habari. Mwanaume yoyote duniani anaotoboa pua, anaoweka hereni, wallahu akbaru, Allahu akbaru, adhabu itaanzia kabrini. Utaulizwa kwa nini ulitoboa pua? Unaanza kusema namuiga Diamond, nyundo, na ukifufuka motoni na uwezo ukasamehewa. Mungu kama alileteni mitume, mitume ni wanaume. Ndio maana unavyotoboa unakuta mtu kabisa anaitwa Musa katoboa, Musa alitoboa. Allahu akbar. Yani katika vitu ambao tuvikemee wa Tanzania, tuwalindeni hawa wanaume. Hawa watoto wetu tunaowazaa kina Konde Boy, tuwalinde sana. Wanaume ndio wana mbegu, ndio wanapandikiza. Sasa ikianza kuwa ndio unakuta kabisa bonge la mwanaume pande la mtu. Ukikutana unashuka kwenye gari limetoboa kabisa. Ukija kusema brother vipi? Na mama. Kuna kitu hapo. Yaani wanaume tuliozaliwa kuanzia 80 mpaka miaka hii sisi ndio tuko sawa. Lakini midume ya 2002 yote imeisha, hakuna kitu. Ndio maana unakuta vitoto vidogo vya kike hivi vinapenda mababa miaka 50, kwa kuwa sisi huku ndio tumekaa imara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kemea ushoga. Wallahi wa billahi, hawa wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz, Mario, wote wanaotoboa na wahakikisheni na kuwapieni wataenda motoni tena, wataungua zile pachu pachu. Pu pu, watapasuka. Mwanaume kabisa unaenda kukamata ukuta. Ina maana kwamba hiyo ni dalili. Tumeshaharibika sisi, washatuharibia kabisa. Sasa hivi yani huo ni ujinga. Na nilikuwa nasemaje, naliomba bunge letu tukufu linalotuletea amani, watukufu. Yaani mwanaume atatoboa pua achinjwe.
Achinjwe.
Hey, sasa wa nini? Wewe unafikiri unakuona dhambi? Mungu anakuambia shoga apigwe mawe mpaka afe. Sasa hizo ni dalili. Mungu alimwambia mwanamke, mwanamke aongeze urembo. Mwanamke kuwa pambo, toboa pamba yote. Sasa kwa kuwa wanawake wanapendeza, wanakuja wanaongwa, sasa midume inaanza. Vitu vimeanza Nigeria, vimetoka Marekani, vimekuja kupenya Tanzania. Sasa hivi midume mingi inatoboa. Kuna nini pale?
Kwa hiyo umesema kwamba wanaotoboa wote wanaenda motoni, una ushahidi?
Mimi nimesoma Qur'ani juzu 9. Suko amenielewa? Mungu anakuambia usikurubie zina na usiguse zina na usifanye zina mara hizi tatu. Na nikakwambiaje? Mungu alivyoadhibu dunia, hajawahi kuadhibu dunia kwa ajili eti sio eti mtu kampiga mama, sio mama kampiga mtoto, au huyu kamdhulumu, au amenitukana mimi Mungu. Mungu kamwadhibu Lutu kwa ajili ya hivi vitu hivi, wanaume kwa wanaume. Allahu akbar, tsunami. Kapindua meli Mungu kwa ajili ya hivi vitu. Sasa hivi vitu vinaanza tena. Zamani kipindi kile walikuwa wauani, sasa hivi kabisa inauana midume Kenya, Nairobi, sio wapi. Sasa Tanzania hiki kitu tukikemee bado, unajua Tanzania tukihesabu mashoga ni wachache, bado hawajawa wengi. Tunaweza tukadhibiti. Tuanze na hawa watu wanaotoboa pua. Mimi juzi nilikutana na Diamond Platnumz, nilienda Wasafi pale. Dogo anakuja kabisa ustaz. Nataka kuangalia hapa kuna kipini, kanunua hereni milioni 300. Nikamwambia vipi Diamond, anakuaje shetani wangu, wewe salama, anaweka weka mapedo pedo nini? Sio kusema ni wanapigwa, wao wanataka urembo, lakini wanaume wa mitaani wao hawajui, wao wakitoboa. Unajua star na mtu ambaye sio star ni tofauti. Star akitoboa kaweka yeye ni brand. Ila midume ya huko ikitoboa, ikija kakutana na hawa Masai, Masai wana hela, Masai anajua labda ninataka bwana. Kwa hiyo hivi vitu mimi navikemea. Nchi yetu ina amani, nchi yetu tukufu. Hata kaburi la Adam liko pale jangwani. Kaburi la watu watukufu, kaburi la Adam nabii wa kwanza liko pale jangwani. Tanzania ni tukufu.
Kaburi?
Nabii wa kwanza Adam, kaburi lake liko pale jangwani pale. Pale wamelijenga kwa juu ile.
Mbona hatujaliona?
Wewe hujui, mimi ndo najua. Hii ndo Tanzania tukufu, Tanzania takatifu. Hii haina baya, ina viongozi wakarimu, wakina mama wanaotuletea amani. Mheshimiwa Rais, mama hana baya.
Mungu kamleta, nendeni duniani ukaiongoze nchi. Nchi na amani, tuna raha. Sasa hivi mimi juzi nimechukua milioni 200 barabarani natembea nazo. Vibaka hamna. Sasa hivi hatufungi maduka. Hii ndio Tanzania tunaoitaka. Lakini ushoga hii wana Allahu Akbar jameni. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, zidi kuinusuru wewe.
Shetani, umesema kwamba kujiongezea vitu ni dhambi kwa watoto wa kiume, lakini wewe mbona umejiongezea una macheni
Nimeimarisha kuna nje ya mwili na ndani ya mwili. Mungu alivyosema mapambo, kutoboa.
na kuvaa cheni pia?
Cheni ni madini. Madini, cheni haina tatizo. Mungu amesema kutoboa. Mwanaume unatoboa kabisa na pua. Hii ni dhambi. Mpaka midume sasa hivi inavaa shanga. Nakwambia mimi ndio kuambia kuna midume inavaa shanga, inatoboa mpaka kitovu. Yaani sasa hivi wanaume wengi wanapenda kuwa wanawake. Na wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Je, tukija tukajumulisha wanaume, nataka nikwambie sasa, nataka niwaambie kweli. Idadi ya wanawake Afrika au Tanzania ni wengi na wanaume ni wachache. Sasa tunaanza kutoa. Kule wale wanaume wanaokula chipsi hawawezi mziki. Tunapunguza sasa. Kuna wale wanaume, mwanamke wa miaka 18 kashafikia umri, mwanaume mwenye 18 bado ni mtoto, tunapunguza. Kuna ile midume mishoga tunapunguza. Yaani sasa hivi wanawake watakuja kupata shida. Ndio maana sasa hivi wanapambana wao, washajua midume hii sasa hivi hamna kitu, sio ya kuisupport. Kwa hiyo tuitetee Tanzania yetu isingiliwe na balaa.
Kwa hiyo hili ni balaa kabisa. Sasa unawashauri nini? Kwa sababu pale mbunge wa viti maalum aliwataja wasanii, lakini pia akawataja wasanii ambao wako na maadili mazuri kama kina Alikiba, kina Ben Pol, kina Jide na wengineo. Unawashauri nini wasanii ambao wanaochipukia wanaokuja kwenye game? Wawaige kina Alikiba ama waige kina Diamond kutoboa?
Amwiga Alikiba. Aiga Alikiba. Na pia naiomba serikali yangu ijue kwamba msanii anavyovaa hereni, siko amenielewa, anavyovaa hereni msanii au akatoboa pua, asija akafikia anajionesha, kuna wale wafuasi wake na wenyewe watakuja kufanyeje? Kutoboa pua. Kwa hiyo serikali iangalie hicho kitu, kwamba isimwangalie yeye, iangalie wale wataomwangalia watakuja kutoboa nini? Pua. Kwa hiyo ikataze kabisa kwamba Diamond hakuna kutoboa pua kwa ajili ya wale wafuasi wako. Mimi kipindi naanza kumwangalia Diamond kwa kidogo nitoboe. Lakini kwa kuwa nimesoma dini nikaacha. Wao dijo linakaa tatizo kwetu Mbagala. Nasema Mbagala ile inaonekana. Mimi nikabandika vile vya kubandika. Lakini baadaye billahi nikavitoa. Kwa hiyo ina maana wafasi wote wa Diamond na Harmonize lazima utatoboa pua. Wewe unampenda Konde Boy. Lazima utatoboa ndio. Kwa hiyo tuvikemee hivyo vitu wasanii bwana, tupunguzeni urembo. Jamani, mmekuwa kama wanawake. Wasanii mmekuwa wasanii wa kiume mmekuwa wazuri, mnajipodoa sasa hivi mpaka mnapita mademu. Yaani sasa hivi ukiangalia filamu za kibongo, unakuta mwanaume ni mzuri anampita mwanamke. Hey, enzi za Kanumba tu alikuwa kawaida, lakini sasa hivi ukiangalia filamu, mfano muangalie Jay Melody na video queen wake na mapozi na mimi sinaona Jay Melody kabisa kajipodoa, ni mzuri, dume hilo. Angalia filamu nani, vitu vyote wanani wanaoigiza wote wasanii wote, unakuta mwanaume ni mzuri. Yaani sio kusema ni mzuri Mungu alivyomuumba, anajipamba kishenzi, kutaka anavaa vipuli, yani anapendeza, alafu unakuta amna mapozi na yani mpaka mwanamke unamuona afai. Sasa kuna nini tena hapo? Kuna nini tena hapo? Kwa hiyo vitu tuvikemee kabisa.